Beatz Arena Kipaji ni Ajira Season 1, na leo ni finali, siku muhimu sana ambayo nadhani ulikuwa unaisubiri baada ya mchakato mrefu kutazama washiriki mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, haswa pia na kule visiwani. Tuliona walikuwepo na sisi, lakini leo tumefanikiwa kufika katika siku hii ya finali. Top 6, yani washiriki 6 ambao leo hii wanakwenda kushindanishwa kwa ajili ya kumpata mmoja ambaye ataibuka mshindi. Nikwambie tu, show ilikuwa kali sana, show ilikuwa ya kipekee, watu walienjoy, lakini pia watu waliburudika vya kutosha. Nadhani pia wewe ambaye ulikuwa unafuatilia ulifurahia. Kukurudisha nyuma kidogo kwamba show hii ilianza na washiriki 24 mjengoni, then tukaenda katika hatua ya watu 12 baada ya kupewa loops na majaji wetu kwa ajili ya kutengeneza ama kumalizia mdundo. After then tukaweza kupata watu 6 ambao leo hii wanakuja kushindanishwa hapa, na hii ni beat battle, wawili kwa wawili, maana yake kila mmoja atakwenda kucheza battle na mwenzake, au sio? Nikwambie sasa, katika finali hii tuna washiriki 6. Nataka nikuletee mshiriki namba 162, BA 162, ambaye ni producer Sam. Bana Sam, karibu. Lakini pia yeye atakwenda battle na mshiriki namba BA 160. Huyu ni producer Randu. Bana Randu, karibu. Hawa ndio washiriki ambao leo hii wanakwenda kutuanzishia finali yetu ya Beatz Arena Kipaji ni Ajira Season 1. Bana, mambo vipi? Fresh. Uko poa? Niambie mwanangu.
Kama kawa.
Bana, kwanza hongereni sana kwa kuweza kufanikiwa kuingia katika finali hii. Kwanza mnajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Sauti mbona kama imepoa hivi au kwa sababu mpinzani yupo?
Najisikia furaha sana.
Unajisikia furaha?
Yeah.
Safari mwanzo mpaka hapa tulipofikia unaionaje?
Ni nzuri.
Ni nzuri.
Yeah,
Tutegemee chochote?
yeah.
Randu, mambo vipi?
Kama kawa.
Bwana, hongera sana.
Shukran sana.
Unajisikiaje kwanza?
Najisikia poa.
Bila shaka mpaka kufika katika hatua ya finali tayari nyinyi ni washindi, au sio?
Yeah.
Sasa hebu tupige kama dakika moja hivi tusikie, majaji nao wapate kusikia kule, kitu gani ambacho umekitengeneza humo ndani. Hebu tuende kama dakika moja tusikie.
Hii ndo game watu wanayofanya hivi sasa. Game ya artworks and captions kwenye mitandao. Promo mwezi mzima, somo naiachia mwezi ujao. Mwezi mzima mambo nisaidie kushare baba lao, mpaka naona noma sone naletea madharau. Na ukizingatia kwamba sharing is caring, if post imetulia hitaji kwamba mita sharing. Wengine wanafeli, wanaomba niwasaidie kushare bila hata salamu. Really? Watu watakasikize track kwa redio, tuna share tu mapics, kumbe track yenyewe sio bora. Wala naomba niwasaidie kupost matukio, naleta video, naomba bofya links kwenye bio. Samani brother, naomba unisaidie kushare. Naomba unisaidie kushare. Samani dada, naomba unisaidie kushare. Nisaidie kushare, naomba unisaidie kushare.
Bwana, hatari. Hatari. Bana, kweli Beatz Arena hatuna dogo, kweli kipaji ni ajira. Hao ndio upcoming producers and composers, na huyo ni producer Sam ambaye ametengeneza hicho ambacho umekisikia. Bana Sam, mimi nikushukuru. Acha tumsubiri mshiriki mwenzako na tuje tumsikie kipi ambacho ametuandalia. Bana, sasa anayefuata ni mshiriki BA 160, producer Randu.
Nisaidie kushare, naomba unisaidie kushare. Hiyo ndo game ya sasa, game ya Instagram ama Facebook pia na Twitter. Less writing rhymes, more taking pictures. Funny ndo game watu wanayofanya hivi sasa. Game ya artworks and captions kwenye mitandao. Promo mwezi mzima, somo naiachia mwezi ujao. Mwezi mzima mambo nisaidie kushare baba lao, mpaka naona noma sone naletea madharau. Na ukizingatia kwamba sharing is caring, if post imetulia hitaji kwamba mita sharing. Wengine wanafeli, wanaomba niwasaidie kushare bila hata salamu. Really? Watu watakasikize track kwa redio, tuna share tu mapics, kumbe track yenyewe sio bora. Walonomba niwasaidie kupost matukio, naleta video, naomba bofya links kwenye bio. Samani.
Bwana, umemsikia producer Randu, naye amezitumia vyema dakika zake 10 katika Beat Battle. Mwenzake alipita naye amekuja malizia katika Beat Battle ambapo alikuwa ni yeye pamoja na producer Sam. Producer Randu, mimi nikushukuru, nikutakie kila la heri. Wacha tuje tusubiri majaji wanasemaje. Baada ya kuwaona washiriki ambao wamekuja kuonesha uwezo wao katika Beat Battle ya Beatz Arena Kipaji ni Ajira Season 1, namzungumzia producer Randu ambapo alikwenda Beat Battle na producer Sam. Producer OJ Master ambaye ni mshiriki BA 111, yeye atakwenda Beat Battle pamoja na Gopa Beats, mshiriki namba BA 146. Mambo vipi lakini?
Fresh kabisa.
Ukicheki mambo yameenda poa.
Poa poa.
Unaona una furaha, yani unaona kabisa poshaua.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Mbona sauti haitoki mzee?
Ya, mimi naona shagusa hapo, shagusa.
Basi tupigie japo kama sekunde 45 hivi mpaka dakika moja, majaji nao wasikie ili wapate kujaji kipi ambacho umekiandaa kabla kumleta mshiriki mwenzako ama beat battle wako.
Touch, touch, shukuma, shukuma, shukuma. Illness, illness, Binenga, illness, illness, binenga, illness, illness. Binenga. Usoni tunangenya, bado tunapendwa, mifukoni sio njema, bado tunapita. Ambia watoto mama, furaha yetu sio pesa, sio pesa, furaha yetu sio pesa. Manigas wanakunja, manigas wanakunja tu, wanakunja tu. Na sisi tunadunda, na sisi tunadunda tu, tunadunda tu. Hey, ayo, nikipiga deal na mcheki mami hu, nakumbuka kwanza nyumbani yo. Chafuzi, mara natoka na fulani yo. Ile kabugira mani yo. Mara navuta mjani yo. Maneno kitu simple, I got love for my people. What's up? What's up? Hiyo natoka chafuzi, chafuzi, natoka chafuzi, chafuzi, natoka chafuzi, chafuzi, natoka chafuzi, chafuzi. Maneno kitu simple, chafuzi. I'm more than your vision, chafuzi.
Eh bwana, shughuli sio ndogo, shughuli sio ndogo. Gopa Beats, mimi nikushukuru. Eh bwana, huyo ni Gopa Beats, mshiriki namba BA 146, na sasa anayefuata ni mshiriki namba BA 111 OJ Master, kwa ajili ya kumtafuta nani mshindi kati yake yeye na Gopa Beats, and then kwenda kumtafuta mtu mmoja ambaye ataibuka mshindi wa BEATZ Arena Kipaji ni Ajira Season 1. Pressure inashuka, pressure inapanda. Bana, kwanza hongera sana.
Asante sana.
Kuna ugumu wote ambao umekutana nao?
Ya, ugumu upo.
Wapi?
Kwa sababu ni issue ya kujiandaa na mimi sikuandaa sample kabisa, kwa hiyo imeniwia ugumu kidogo kuzipata sound kwa haraka, lakini nashukuru Mungu kitu kimeeleweka.
Lakini kitu bora inaonekana umekifanya. Hebu tusikie kama dakika moja nao majaji wapate cha kuja kujaji baadaye, baada ya kuja kuchukua matokeo, kipi ambacho kinaenda kutokea.
Okay.
Twende kazi.
Touch, touch, shukuma, shukuma, shukuma. Illness, illness, Binenga, illness, illness, binenga, illness, illness. Binenga. Usoni tunangenya, bado tunapendwa, mifukoni sio njema, bado tunapita. Ambia watoto mama, furaha yetu sio pesa, sio pesa, furaha yetu sio pesa. Manigas wanakunja, manigas wanakunja tu, wanakunja tu. Na sisi tunadunda, na sisi tunadunda tu, tunadunda tu. Hey, ayo, nikipiga deal na mcheki mami hu, nakumbuka kwanza nyumbani yo. Chafuzi, mara natoka na fulani yo. Ile kabugira mani yo. Mara navuta mjani yo. Maneno kitu simple, I got love for my people. What's up? What's up? Hiyo natoka chafuzi, chafuzi, natoka chafuzi, chafuzi, natoka chafuzi, chafuzi, natoka
Chuma imekubali au sio?
Imekaa.
Eh?
chafuzi, chafuzi.
Niko safi.
Chuma imekaa.
Maneno kitu simple, chafuzi. I'm more than your vision, chafuzi. I got love for my people, chafuzi. I know I'm the mission, chafuzi.
Eh bwana, chuma imekaa.
Yep. Naamini.
Umetisha sana. Wacha tuendelee na hatua inayofuata.
Shukrani sana.
Tuje tusikie majaji wanasemaje kwa hiki ambacho umekifanya, au sio?
Yeah.
Mimi nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Fresh, au sio?
Poa poa. Asante.
Haya. Bwana, huyo ni OJ Master. Nikwambie tu hii ni BEATZ Arena Kipaji ni Ajira Season 1 na leo ni final baada ya watu kusubiri kwa muda mrefu sana, hatimaye siku imefika. Hatuondoki leo mpaka tumpate mshindi. Sasa tunakwenda kuwatazama washiriki wengine ambao katika ile top 6 wanakwenda kutukamilishia, na sasa nawaleta kwenu washiriki hawa wawili ambapo namba 132 ama BA 132, unaweza kumuita Busy Beats pamoja na namba BA 139 DJ Oma K. Bwana, namuomba namba 132 BA bila kumsahau BA 139. Karibuni. Mambo vipi?
Asante sana. Fresh.
Bwana, kwanza hongereni sana kwa kuweza kufika katika hatua hii.
Nashukuru sana.
Asante.
Mbona kama hamna furaha hivi?
We are happy, man.
Eh? Kwa sababu kwanza kuingia katika finali tu tayari ni moja ya ushindi.
Tuna furaha.
Sawa sawa.
Mchakato ulikuwaje mwanzo mpaka sasa?
Ulikuwa ni tough.
Tough, tumepambana. Yeah, that's why tuko hapa.
Sasa hivi kama marafiki hivi, lakini tukija hapa
Ah, ndo battle ilivyo.
ndio battle ilivyo.
Ndo ilivyo.
Bana, sasa bila shaka mnajua kitu gani ambacho mnakwenda kukifanya.
Yes.
Tunataka kuona uwezo wa kila mmoja ama ubunifu ambao leo hii imetuletea katika finali hii ya BEATZ Arena Kipaji ni Ajira Season 1. Tutegemee lolote linaweza likatokea katika finali hii?
Bila shaka.
Mbona kama unajibu jameni?
Bila shaka.
Can dance, can dance, can dance, can dance paka chini, can dance, can dance, can dance, can dance paka chini, kanga bila mtandio, kata fanya marudio, shika bodi kwenye matukio, kata mpaka seme ndio, can dance, eh, ay, ay, ay. Shake it, shake it, move your body, yo, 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 yo. You want to dance, you find somebody, yo, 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 yo. Bandika bandua bandai, cheza kama unalisa sambua vanga, yani kama unapiga kasia like that, ruka juu kwa mizuka kamua, baraka cheneke sanga, kanga bila mtandio, bila mtandio, nyumbulika chekecha.
Bisi bwana, asante sana na nikutakie kila la heri.
Nashukuru sana.
Nikutakie kila la heri katika finali hii. Bwana, huyo ni mshiriki namba BA 132 Busy Beats. Na sasa namleta Beat Battle mwenzake BA 139 DJ Omar K aje naye aoneshe vitu vyake. Hii ni BEATZ Arena Kipaji ni Ajira Season 1. Endelea kuwa na sisi na anayefuata ni mshiriki namba 139. Vipi, kizi zilikuwa zinaenda fresh?
Zinaenda fresh.
Bwana, hebu kwanza kabla tujaongea sana, hebu tupige kama dakika moja majaji nao wapate kusikia. Ili baadaye watakapokuja kutoa majibu tuone kitu gani kinakwenda kutokea katika finali ya kipekee kabisa ya BEATZ Arena Kipaji ni Ajira Season 1. Twende.
Dance, can dance, can dance, can dance paka chini, can dance, can dance, can dance, can dance paka chini, kanga bila mtandio, kata fanya marudio, shika bodi kwenye matukio, kata mpaka seme ndio, can dance, eh, ay, ay, ay. Shake it, shake it, move your body, yo, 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 yo. You want to dance, you find somebody, yo, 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 yo. Bandika bandua banda, cheza kama unalisa sambua vanga, yani kama unapiga kasia like that, ruka juu kwa mizuka kamua, baranga chenike sanga, kanga bila mtandio, bila mtandio, nyumbulika chekecha chujio, chekecha chujio, can dance, can dance, can dance, can dance paka chini, can dance, can dance, can dance, can dance paka chini.
Bwana, inatosha hiyo. Mambo ni moto, mambo ni fire. Kuna mmoja mwenye unaweza kutuambia hisia zako wakati unatengeneza hichi kitu?
Currently mimi napiga sana hip hop.
Yeah.
That's why kuna ugumu kidogo, ila ndio hivyo najaribu kucope na kila genre ili kuonyesha uwezo.
Majaji wao ndio wenye maamuzi na wao ndio wenye kuamua nani anaweza kuibuka mshindi katika siku hii ya leo ya finali ya BEATZ Arena Kipaji ni Ajira Season 1. Na huyu alikuwa ni mshiriki namba BA 139, unaweza kumuita DJ Omar K, ambapo yeye alikwenda Beat Battle na Busy Beats BA 132. Bana, kinachoendelea kwa sasa ni majaji kuendelea kucalculate ni nani ambaye anatoka na nani ambaye anabaki katika kila battle ambayo iliweza kufanyika katika siku hii ya leo ya BEATZ Arena Kipaji ni Ajira Season 1 kwa mara ya kwanza nchini Tanzania, kipekee kabisa, lakini si Tanzania tu, hata mipaka ya Tanzania, anazungumzia Afrika kwa ujumla. Na kama unavyoona vijana wameonyesha uwezo ama washiriki wote wameonyesha uwezo katika kutengeneza kila beat ama katika kila kapela, kila washiriki ambao walipewa. Na sasa mimi nikwambie tu tupate break fupi, then tukirejea tutajua nani amebaki na nani ametoka.
All right, all right. Ah, BEATZ Arena kipaji ni ajira. Eh bana, mshiriki namba BA 162 na BA 160. Naona pale Sam Pro na Marandi. Eh bana, leo kwanza tuna ugeni. Tuna ugeni kama mnavyouona hapa. T-Touch tunaye leo hapa akiwa kama jaji na yeye katika mtanange wa ungwe ya mwisho. Kwa hiyo eba wasalimie kidogo.
Inakuwaje? Mabiti yanapigika. Mimi na imani confidence ni kitu muhimu. Kitu Kingine ni kujua nini unataka kufanya. Yaani usifanye kitu ambacho hujaplan kukifanya. Itakutoa kwenye timing. Kwa sababu hivi vitu sometimes havitaki ufundi mwingi, ni formula, kitu ambacho kinaeleweka. Sio, unanielewa? Kwa sababu unapotengeneza mziki huwezi kuchagua kuweka kila kitu. Unajua mziki humo kuna plugin nyingi, kuna vitu kibao, huwezi kuchukua kila kitu. Kwa hiyo sisi tunaangalia ile concept yako unaifanyaje, na concept ndio inaweza kufanya ukawa producer mkali. So mimi sina mengi ya kuongea, niko hapa, tunaendelea na mtanange. Mwisho wa siku vigezo na masharti kuzingatiwa, au sio?
Bila shaka. Na katika uzingatiaji wa vigezo na masharti, bwana BA 162. Ndo bwana Sam Pro. Sam Pro bila kupepesa macho. Safari yako imeishia hapa. Hongera sana kwa kushiriki. Bwana 160 BA Joseph Marandi, au sio bwana Landu Boy. Tukutane fainali baba.
Hongera sana.
Hongera sana.
Mambo vipi? Kama kawa. Kwanza kabisa niwapongeze kufika katika hii hatua ya fainali. Moja kwa moja niende kwenye point hapa. Mshiriki namba BA 111 OJ. Ndugu yangu uko vizuri sana. Nilikuwa nakufuatilia muda mrefu sana tangu tumeanza mpaka tumefikia katika hiyo hatua. Unajua, umeona, kikubwa tu ni kujiamini katika fani ambayo umeingia. So hapa ninachotaka kusema ni kwamba katika hatua hii ku drop kidogo. Kwa hiyo safari yako itaishia hapo. Alafu bwana Gopa tutakuwa pamoja. Kwa asanteni kwa kushiriki.
Bwana, inakuwaje? BA 132 Biz Beats. BA 139 DJ Omakay. Nataka nianze na nafikiri competition yenu ilikuwepo kwenye Acapella Can Dance, ndio? Okay. BA 139 DJ Omakay, nataka nianze na wewe tu kwa short comment. Umepiga mdundo vizuri sana, lakini umekuwa na tatizo la kufata tempo. Nishakwambia wewe ni DJ. DJ unakuwa unashindwaje kujua tempo ya beat? Beat tayari umeshajua labda ni tempo yake ni 101. Unashindwaje kufuatisha snare zako au kiki zako zikafata vizuri tempo ya beat? Hilo limekuwa tatizo kubwa sana kwenye mziki wako. Nikirudi kwa Biz, BA 132. Biz umefanya vizuri sana, lakini sasa hivi huja deliver vile inavyotakiwa. Kiwango chako naona kama kimeshuka. Kwa hiyo kutokana na hivyo naomba kumtoa mshiriki namba BA 139 DJ Omakay. Umeona, umefanya vizuri, umepiga vizuri mdundo wako. Nafikiri hata guest wetu Mr. T-Touch alisikiliza vizuri akasema da, tatizo lake huwa amepiga vizuri lakini tempo hizo si percussion hazijafuata tempo.
Hapo
Hilo ni kosa kubwa sana kama kwa producer.
huyo atumii nani? Wewe haupigi kinanda eh?
Kinanda na najifunza bado.
Unajua ungekuwa unajua kupiga kinanda ungefanya kitu kikubwa zaidi.
Yeah.
Haujagundua hicho kitu?
Yes.
Jitahidi sana, itakusaidia sana, kwa sababu ujue kinanda ujue ina timing yake yenyewe. Yaani kinanda kina timing yake yenyewe. Mtu anayetumia kinanda ni rahisi sana kufanya kitu kikubwa. Unajua kupanga afu kwenye mashindano yani ngumu sana.
Machine, yeah.
Ndio maana wewe umefanya kitu kikubwa, lakini kihali ya kawaida hauwezi kushindwa kulinganisha snare na kiki. Yaani sijui ni nini kimetokea, sijui ni pressure, sijui ni nini. Ndio hivyo vitu ambavyo lazima kwanza uwe na confidence. Yaani snare na kick kwa producer yoyote, hata ambaye anaanza leo anaweza kujua kabisa hiki kitu ninachopiga kiko nje ya timing. So ulichokifanya juu ndio kimekuangusha kufanya chini, kwa sababu snare ziko off timing. Unawezaje kupanga mziki wako chini ukasikika vizuri? Tayari umeshakosea msingi.
Hicho kitu natakiwa uangalie sana. Vinginevyo mimi naona uko proper kwenye upigaji. Yeah.
Na tena cha kumalizia kwako DJ Omakei, nimekuona wakati unapiga beat yako, ulichokuwa una mess up ni kucheza na time signature. Unajua time signature, wewe unalazimishia kuquantize kwenye 1 ya 8 badala ya kuquantize kwenye 1 ya 4, kurahisishie at least vitu vyako vikae kwenye mfumo kama ulikuwa kwenye speed. Kuquantize sio lazima, lakini una quantize kwenye time signature ambayo ni tofauti. Nimekuona wewe time 1 ya 8 yako, ina maana basi zimekuwa nyingi, kwa hiyo umeshindwa kuvipanga, kuviarrange kwa haraka.
Yeah.
Na wakati ungetengeneza kwenye 1 ya 4, ina maana ingekupa urahisi wewe wa kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo wewe ni producer mkali na tunaamini utaendelea kufanya vitu vizuri. Bado kuna kuja season ya pili, tunahitaji watu kama nyinyi ambao ni wakali zaidi. Naamini mtashiriki na tutafanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo hongera sana Biz Beats, umefanikiwa kwenda kwenye raundi nyingine ya finali.
Asante sana. Shukrani.
Tumeona majaji ambacho wamekwenda kukiamua ama wamekwenda kutoa majibu kwa hii top 6 ama top 6 ya washiriki ambao waliingia katika finali, na sasa tunakwenda katika raundi ya pili ya finali. Sasa ni bato ya watu watatu, na nikukumbushe tu bato hii ya watu watatu kinachokwenda kufanyika sasa hivi, majaji watakwenda kuamua kwa points, yani mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Na hapo sasa ndo tunakwenda kumpata mshindi wa Beatz Arena Kipaji ni Ajira Season 1. Kwa mara ya kwanza kabisa tuliona pia ugeni leo wa Mr. T-Touch, moja ya maproducer wakubwa sana nchini Tanzania. Naomba nikutajie washiriki ambao wameingia katika finali. Ni mshiriki namba BA 160 producer Randu, lakini vile vile BA 132 producer unaweza kumuita Biz Beats, lakini pia na producer Gopa Beats namba BA 146. Na hao ndio washiriki ambao muda si mrefu watakuja hapa kwa ajili sasa ya kuja kutuonesha ni kitu gani ambacho wametuandalia katika sehemu ya raundi ya pili. Wimbo ni Gusanisha Jinako featuring Maua Sama ambao umefanywa na producer Makodi pamoja na Mr. T-Touch chini ya studio za Touch Sound. Na hii ni Beatz Arena Kipaji ni Ajira Season 1. Kinachofuata ni kuwaleta washiriki watatu ambao wameshinda. E bwana, namuomba BA 160. Karibu sana mjingoni, karibu sana Beatz Arena kwa mara nyingine tena, raundi ya pili.
Shukran, shukran.
Fresh.
Kama kawa.
Naona uko na furaha moja hatari sana.
Yeah.
Mpaka sasa tayari ni mshindi kwa sababu washindi ni watatu, maana tayari ni mshindi, lakini kinachokwenda kutafutwa ni mshindi mmoja.
Moja.
Hongera sana.
Shukran.
Mshiriki namba BA 132 Biz Beats. Bwana sogea huku mzee, mbona kama uko hujaamini amini hivi? Uko fresh?
Ah, niko fresh bwana.
Bwana, hongera sana kwenda katika raundi ya mwisho ama raundi ya pili ya finali.
Nashukuru.
Lakini pia tunaye mshiriki namba 146, unaweza kumuita Gopa Beats.
Asante sana.
Ukimuona kama fulani ana mwili hivi, lakini bwana karibu sana mzee. Mbona hutaki kuingia? Njoo, njoo, mchongo bado unaendelea. Karibu sana, sogea huku. Bwana, hao ndio washiriki watatu ambao wamekwenda katika raundi ya pili ya finali hii ya kipekee kabisa ya Beatz Arena Kipaji ni Ajira Season 1. Na utofauti wa show yetu, wanaokwenda kujaji ni watu ambao wanaojua muziki, wanajua kuproduce, na ndio maana tunategemea wakina Makodi, wakina Tachi, lakini wakina Linton wakubwa zaidi. Baki na sisi sasa, twende tukashuhudie kipi kinakwenda kutokea katika finali hii ya kipekee kabisa.
Twende gusa, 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 gusa. Gusanisha, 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 basi na chanya, gusanisha, panya na paka, gusanisha, nyama kwa nyama, gusanisha. Mama we. Mabaria toka Buza tulifika, waweke fensi tunarukaga ukuta, kama mafisi tuwachake hata mifupa mifupa cha mtu mavi wanashikaga ukuta, bia tatu ila baadaye utajuta.
Bila shaka majaji wamesikia kile ambacho umekifanya, au sio?
Shukran sana. Yeah.
Mimi niseme tu nikutakie kila la heri, kwa sababu kinachokwenda kufanyika sasa wao wameshasikia na wao ndo watatoa point kuhusiana na hicho ambacho umekiandaa, lakini pia huenda nawe pia ukaibuka mshindi, kwa sababu bado wenzako hawajaja kwa ajili ya kuja kuonesha. So usikate tamaa, nikutakie kila la heri.
Shukran.
Bwana, huyo ni mshiriki namba BA 160 Randu Boy. Yeye tayari ameshafanya kile ambacho alikuja kukifanya hapa na majaji wamesikia. Anayefuata sasa ni mshiriki namba BA 146 Gopa Beats, naye aje atuoneshe. Nikukumbushe tu, hii ni Beatz Arena Kipaji ni Ajira Season 1.
Leo hatuachi kitu, lazima mmoja apatikane mshindi ambaye ataibuka namba moja.
Leo hiyo makodi kitu fire. We. Hey. Twende gusa. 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 Gusanisha. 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 Asi na chanya. Gusanisha. Panya na paka. Gusanisha. Nyama kwa nyama. Gusanisha.
Mama we.
Mabari toka Buza tulifika, waweke fensi tunarukaga ukuta, kama mafisa tuachage hata mifupa. Mifupa cha mtu mavi wanashikaga ukuta, bia tatu ila baadaye utajuta, kama ulipinga basi leo tunafuta. Tulifuta. Watu wanaruka majoka huko, viuno vimefungwa mota hivyo, sikuchafua na boksa huko, mjomba katangaza ndoa huko.
Mama, ai, ae, ae, mama, ae, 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 gusa, ae.
Bila shaka majaji wamesikia, au sio? Wacha tusubiri kitu gani ambacho kitakwenda kutokea. Mimi nikutakie kila la heri Gopa Beats.
Leo hiyo makodi kitu fire. We. Hey. Twende gusa. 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 Gusanisha. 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 Asi na chanya. Gusanisha. Panya na paka. Gusanisha.
Inatosha, majaji watakuwa wamepata cha kukujibu. Bila shaka itakuwa inatosha, majaji watakuwa wamesikia kile ambacho umekiandaa. Nikutakie kila la heri.
Nashukuru.
Bwana, huyo ni mshiriki namba BA 132 Be The Beat ambaye yeye ndiye amekuja kutufungia. Nikukumbushe tu washiriki wote ambao wameingia katika raundi hii ya pili ya fainali wote tayari ni washindi. Maana yake ni kwamba sisi kama BEATZ Arena Kipaji ni Ajira Season 1 kutakuwa na zawadi kwa washindi wote watatu, yani mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Lakini lengo hasa lilikuwa ni kumtafuta namba moja ambaye yeye atakuwa ndio mshindi wa wote. Na kama ulivyoona katika raundi hii ya pili ya fainali, kila mmoja ameonyesha uwezo wake. Majaji tutakwenda kuwasikia na kitu ambacho kitakwenda kuamua ni pointi. Nani ataibuka na pointi nyingi kwa majaji wote, na huyo ndo atakuwa mshindi wa kwanza, na atakayefuata ndo atakuwa mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Tupate break fupi, tutarejea.
Mpaka kufikia hapa, sisi kama majaji kwanza tunawashukuru sana kwa kuonyesha moyo wa kupambania kipaji chenu. Unapopambania kipaji chako, sisi kama BEATZ Arena ni platform ya wewe mwenyewe kufikisha ndoto zako. Kwanza nawapongeza tena tena na tena. Tunapongeza pia kutembelewa pia na Mr. T-Touch kama leo mgeni wetu pia rasmi, kama jaji wetu ambao ni rasmi katika mashindano haya. Tunaonyesha ni kwa jinsi gani BEATZ Arena inatengeneza forum kweli ya watu kuweza kujiajiri kama serikali yetu inavyotutaka sisi tujiajiri. Tushaambiwa kazi iendelee, kazi iendelee kweli. Pia kwenye production huwa mara nyingi sisi tunapambana ili kuweka mziki wetu wa Bongo Flava katika level zingine. Maana yake kazi inaendelea. Kwa hiyo hongereni sana kwa kufika hatua hii ya mwisho. Mimi pia kama mmoja wa katibu, na hapa tuko na mwenyekiti msaidizi wa maproducer Tanzania, tumefurahi kuanza kwa hii platform ya BEATZ Arena. Hivi ndio vitu ambavyo tunavitaka, kwa sababu katika historia ya Tanzania hamna vitu kama hivyo. Watu wanashindanisha tu miziki kawaida, lakini washindanishi wale waandaaji wa kile kitu ambacho kinafanyika katika ule mziki. Kwa hiyo moja kwa moja naomba niwapeleke nani amekuwa nafasi ya ngapi na aweze kuzawadia kile alichokipambania siku zote hizo. Nafasi ya tatu ni BA 146 Gopa Beats. Hongera sana Gopa Beats, unaweza ukasogea hapa na nitamkaribisha Bwana Ringtone, mmoja wa jaji, aweze kumpa zawadi yake, ambayo zawadi yake kama tulivyokuwa tumekubaliana kwenye mashindano, yeye anapata full set ya mic, maana yake kuna cable yake, kuna shock mount yake. Kwa hiyo yeye atapata full set ya recording microphone, condenser microphone kutoka kampuni ya Behringer ambayo inaaminika pia katika sound nzuri, ambayo ni na set yake full. Hongera sana Gopa Beats.
Go up.
Unaweza ukaifungua ujiridhishe ilichokuwepo ndani kipo. Naona kuna cable. Kama tumesema ni full set ya condenser microphone.
Yeah.
Na mic hiyo na shock mount yake hiyo, nafikiri wote mnaiona. Hongera sana Gopa Beats, unaweza ukazirudishia. Hongera sana Gopa Beats. Hongera sana. Unaweza ukapita wape majaji pia mkono pale wote. Unaweza hongera sana for this step. Yeah, kaza kaza kaza.
Kaza, kaza, kaza.
Bila kupoteza muda tena tunakwenda kwenye nafasi ya pili na nafasi ya kwanza. Nasema nafasi ya pili na nafasi ya kwanza kwa sababu nikimtaja mshindi wa pili moja kwa moja mtamjua mshindi wa kwanza. Kwa hiyo napenda kumleta mbele mshindi wa pili ambao anakwenda kwa namba ya ushiriki BA 160 Randu Boy. Namkaribisha Bwana Duke, jaji na mwenyekiti msaidizi wa TPCA, aweze kutoa zawadi kwa mshindi wa pili.
Ewa. Randu boy.
Hongera sana Bwana Randu Boy. Naomba pia umfungulie. Huyo anapata seti ambayo ime consist of hiyo sound card, au jina la kitaalamu tunasema sio sound card, ni audio interface. Ni audio interface pamoja na headphone zake kama mnaiziona hapo, kutoka kampuni ya Behringer, kampuni ambayo inaaminika kwenye masuala ya sound engineering nayo. Kwa hiyo hiyo itaanza safari yake ya kurekodi nafikiri.
Hizi ni waya kwa ajili ya
Seti yake yote, cables pamoja na audio interface kutoka Behringer, anazawadiwa mshindi wa pili kama ilivyo.
Okay.
Yeah, tunashukuru sana kwa ushiriki wako, hongera sana Bwana Randu Boy. Unaweza ukawapa pia mkono majaji. Safi sana.
Kaza, kaza.
Umekaza safari ndefu tokea 24 bora mpaka kwenda kwenye namba 2. Hongera sana Randu Boy. Kwa hiyo moja kwa moja naona mshindi wa kwanza ameshafurahi mwenyewe.
Ah.
Na jasho ilikuwa linamtoka naona limeisha. Kwa hiyo moja kwa moja mabibi na bwana wote wa Beatz Arena, wote mnaotuangalia kwenye show yetu ya Beatz Arena, naomba kumtangaza rasmi mshindi wetu wa kwanza kutoka kwenye 24. Licha ya 24 bora tulikuwepo tuna namba zaidi ya 200 ya maproducer, tumefanya mchujo mpaka kupata 24 bora, na mpaka tumekuja 12 bora, 6 bora, 3 bora, na sasa hivi tunamtangaza kwenu namba 1 ambayo ni BA 132 Biz Beats.
Yeah.
Hongera sana Biz Beats. Karibu mbele. Mgeni rasmi wetu wa leo ndo atamkabidhi, anapata full set. Yaani kinachokosekana katika hiyo seti ni speaker tu na kompyuta.
Zigo
Nafikiri next time kwenye season ya pili itakuwepo na studio kabisa, mtu anapewa mpaka full set kama unavyoiona, ni condenser microphone, kunayo shock mount, kuna Behringer audio interface, kuna headphones kwa ajili ya kurekodia, kuna recording cables zote, USB cables, full set ya recording.
full set.
Kwa hiyo yeye hapo sasa hivi ni kama ameshaanzisha kiwanda. Tumesema tunataka Tanzania ya viwanda, Beatz Arena.
Kampuni.
Tuna sapoti juhudi za serikali katika kuhakikisha ile Tanzania ya viwanda inawezekana. Kwa hiyo hicho ni kiwanda tosha. Ukishampa producer hiyo, umeshampa kiwanda. Hongera sana, anakabidhiwa na moja ya producer mkubwa sana ambao amefanya hits nyingi sana Tanzania hii na nje ya Tanzania hii, Mr.
Haina noma, haina noma.
T-Touch, tunakushukuru sana. Wape mkono pia na majaji wengine na maproducers wengine. Yeah, hongera sana. Hongera sana kwa safari hii.
Asante sana.
Yeah, basi tunashukuru sana sisi kama majaji. Tunawashukuru sana wote washiriki Beatz Arena, kipaji ni ajira.
Beats Arena.
Tumesema kazi iendelee. Kwa hiyo tumetoa hizi zawadi, sio kwamba waende kuuza au sio Tachi, unajua kuna sisi wengine tukikabwa
Yeah. Tunapiga bei.
tunapiga bei.
Yeah.
Tumekupa kiwanda,
Haifai.
Kwa sababu tutashindana tena, tutashinda tena.
tutashindana, tutashinda tena. Hicho ni kiwanda. Kwa hiyo tunashukuru sana, labda tuwarudishie katika uongozi wa Beatz Arena. Tunawashukuru wote sisi kama majaji na tunashukuru pia majaji wenzangu wote. Kwa namna pekee napenda kumshukuru tena mgeni wetu rasmi producer Mr.
Yeah. Yeah.
T Touch kwa kutuunga sisi na kuwaunga pia vijana ambao wanachipukia. Bwana Duke kuanzia kitambo sana umezidi kusupport hizi movement, pia tunakushukuru Bwana Ringtone. Tunawashukuru wale wasanii waliotuonesha ushirikiano pia kwa kuruhusu akapela ziweze kutumika, akiwepo Nandy, Jinako, Mauasama, Billnass, Jmo na wengine wote. Tunawashukuru sana kwa sababu tunabidi tusupport industry yetu iweze kukua kama serikali inavyotaka, na sisi katika industry hii tunaahidi kama Beatz Arena tutafanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo shukrani sana, asante.